Karibu tena, hii ni RodLine na leo tutacheki jinsi gani ya kuupload PHP website, iwe PHP script au PHP website, lakini pia Laravel website kwenye hosting, na nitatumia RodLine Hosting kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo wale ambao wanatumia RodLine Hosting, nadhani pia hii itakuwa ni advantage kufahamu zaidi. Okay, so let's do it. First of all, niko na website yangu ya PHP ambayo nimeisave kwenye my XAMPP, natumia XAMPP as local server kwenye kompyuta yangu. Then hipo hapa kwenye htdocs ambao website yetu tutatumia ni hii hapa ya RodLine SMS, na nimesha launch XAMPP, ipo up and running, unaweza ukacheck. Kwa hiyo tukija hapa labda tukaandika localhost/rodline SMS, tutaweza kuretrieve na kuona hiyo website. Umeona? Hii hapa ndo website ambayo nataka tuiupload, okay? Tuiupload ili sasa wale ambao mnatumia RodLine Host nadhani msipate changamoto tena ya ni jinsi gani utaupload website yako ya PHP, lakini pia website yako ya Laravel, okay? Kwa wale wanaotumia WordPress nimeshaelezea, lakini pia na HTML nimeshaelezea. Kwa hiyo leo ngoja tutazamie jinsi gani ya kuupload PHP website ambayo ni hii hapa. Okay? Yes. So hii PHP kitu ambacho nimekiweka humu hasa ambacho kina run na PHP is only here registration form, ambayo registration form mtu akijisajili hapa inaenda kusave kwenye database. Kwa mfano tukija tukafungua kwenye PHP admin hapa, utaona kwamba labda nikija hapa nikajaza full name, Rogers, tukaweka password, let's say password, tuka submit hapa, itasema yes submitted. Naona kuna error. Error ni kwa sababu ya database, lakini hakuna shida, tutaisolve as long as tunatumia nani, tunakuja kuiupload online, okay? Yes, kwa hiyo umeona, asante kwa kujisajili, imekubali. Kwa hiyo kwenye database ukija huku kuna database hii ya RodLine SMS ambayo ndio ina capture users hapa, umeona. Kwa hiyo ukija hapa kwenye bulk SMS registrations ndio unakuta watu ambao wamejisajili. You can see right now nimejisajili kama hivi, kwa hiyo inakuja hapa. Sasa nataka watu wakiwa wanajisajili ingie kwenye live database, alafu tuweze kuona jinsi gani ya kufanya hivyo. Of course hii error imetokea kwa sababu ya password, kwa sababu last time nataka kupublish nilifanya live database configuration kupitia hii script, kwa hiyo ndio maana ina throw kwamba using password yes. Kwa hiyo hakuna shida, tukiupload online hatutakuwa na hii changamoto. Sasa hatua ya kwanza, ukija kuupload, hatua ya kwanza ambao unaifanya ni unakuja hapa kwenye rodline host.com, unabonyeza client area. Okay. Lakini kwa wale ambao itahitaji pia kwa wateja RodLine, nadhani bei zetu ni nafuu kinoma. Yani unaweza kaona 75,000 una host website 10 ya 30 GB. Nadhani kuanzia January 2025 inaweza ikabadilika hizi bei. Hii ilikuwa ni discount ya December, okay? Kwa kama unatazama hii video December, unaweza ukanunua hii plan kwa sababu nadhani sasa hivi watu wanaohitaji kufanya hosting wamekuwa wengi, kwa hiyo kuanzia January 2025 bei zinaweza zikabadilika kidogo hapa. Aha. Sasa unaona ukilipa 125,000 unapata free domain, lakini pia unapata kuanzia website 30 na GB 50. Lakini pia RodLine tuna zile domain za shilingi 12,000. Sijui kama umeshai kuona domain za 12,000, lakini kupitia RodLine zipo hapa domain za 12,000 kama hii ya .online, .site, hizo zote ni inakuwa shilingi 12,000. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo ukasearch ukaona domain tofauti tofauti na bei zake, which is bei ni nafuu zaidi. So let's go back to our tutorial. Kwa safari yetu nimesema inaanzia hapa kwenye RodLine ambapo utaklik kwenye client area. Umeona? So nikiklik hapa kwenye client area nita login kwenye Cpanel yangu. Kwa hapa nitakuja nitajaza email yangu pamoja na password ambao ulitumia kujisajili ulivyokuwa una create account kwenye RodLine Hosting, then uta click login. Okay? Ukisha login sasa utakuja hapa kwenye client area hapa, then utaona taarifa zako kama unavyoweza kucheki hapa, lakini sasa wewe utaklik hapa kwenye login to Cpanel. Kwa utaklik hapa continue login to Cpanel, utaingia kwenye Cpanel. Yeah, so hii ni Cpanel yetu, hii ni Cpanel. Sasa ukishaingia Cpanel hapa, kuna vitu vya kufanya. Kwa mfano, kama unatumia domain ambayo ni domain moja tu ndo unayo. Kwa mfano hapo unaona domain ambayo ni primary ni rodline.shop, which is Kwa mimi sitaitumia, tutatumia subdomain kwa sababu hii domain tayari ina website ya hii hapa ya kuuza digital download. Hii ndio website ambayo ipo kwenye rodline.shop. Umeona? Yes, kwa hiyo hii sidhani kama hii hapa nadhani I cannot do that, na hatuwezi kuizungumzia, hatuwezi kutumia hii domain. Kwa ina maana tukija ku upload file zetu tutazi upload kwenye subdomain. Na nimeshatengeneza subdomain kupitia kwenye option ya subdomain creation ambayo ni iko somewhere kwenye domains. Okay, hapa kwenye domains, ukija kwenye domains hapa unakuta subdomain. Kama hauna subdomain unaweza ukaklik hapa subdomain then ukatengeneza subdomain. Kwenye hii video tutatumia hii subdomain ya test.rodline.shop. Okay? Yes. Sasa vitu vya kufanya before hujafanya publication, unafungua file manager hii. File manager hapa ndo tuta upload. Sasa kwa wewe ambaye una domain moja tu, kama labda domain yako ni rodline.shop na domain yako tu moja, primary domain, ina maana wewe utatumia hii option ya public/HTML. Kwenye public HTML hapa ndo utakuja kuupload file yako ya PHP hapa hivi. Lakini sasa kama umetumia subdomain utakuta kwamba kwenye hii hosting hapa, kwenye hizi files kunakuwa na subdomain ambayo ipo hapa. Kwa mfano sisi tumetengeneza subdomain ya test.rodline.shop, na maana hii ndo tutaitumia. Kwa hiyo tukitaka tukiload hapa kwenye browser test.rodline.shop, mfano yeah, tukiload, let's copy it. Nikicopy hii, tukiload, tukifungua hapa kwenye test, tuiandike tu, andike test.rodline.shop. Yes, tukisearch hii baadaye iweze kutuletea website yetu. Umeona sasa hivi error 404. Sasa nataka tukisearch baadaye ituletee ile website ambayo ni hii hapa. Sasa the way tunaweza tukaachieve hicho kitu ni kwamba tutafanya hivyo baada ya kuupload hizi files kwenye hii directory ya test.rodline.shop. Kwa kwenye hosting ina maana inabidi tuje hapa hatua ya kwanza hapa hivi. Sasa tukimaliza sasa turudi kwenye upande wa kompyuta huku kwenye local host. Nikifungua kwenye directory yangu, unajua kama unatumia XAMPP, obviously kodi zako zinakuwa kwenye XAMPP, then unakuja kwenye htdocs, alafu unaona faili zako. Sasa in this case faili yetu ni hii hapa RodLine SMS. Sasa ukija kuupload kwenye server ina maana inabidi uwe umezip faili yako. For example, kwa mfano nikija hapa, hizi faili ambazo zinakuwepo by default unaweza kufuta ikabaki empty. Kwa mfano nikisema ni upload bila kufanya kuzip, kwa mfano ni upload hapa then nije ni zip hiyo nitafute htdocs XAMPP, then nitafute htdocs hapa, nitafute hii folder, siwezi kuiupload yote, ina maana itaniambia open, afu na hii nikitaka kuupload tena inaniambia open mpaka hivyo. Sasa hii ilikuwa ni changamoto ambayo naona baadhi ya watu mmekutana nayo. Sasa the only way ambacho tunakifanya huwa tuna zip. Kwa hiyo ukija hapa una right click then una compress to zip. Ukisha compress to zip, ina maana hii folder yako yote itakuwa kwenye zip file moja ili uweze kuupload file zako zote kwa wakati mmoja. Okay? Yes, so it takes some couple of seconds to load. Okay? Yes, sasa hivi tuko na zip file. Sasa tukirudi hapa kwenye Cpanel hapa, tukasema tu upload tena, tukija kwenye local hii hapa XAMPP htdocs, utaona tuna zip file. Kwa hiyo nikiupload hii zip file inakuwa ni rahisi kuupload hii file. Umeona? Yeah, inakuwa ni rahisi kwa sababu yote iwe iko compiled kwenye one file. Kwa hiyo nikisema ni okay, tukisema kwamba tu upload inakuwa rahisi. Kwa hiyo unaona kwamba tuna upload package nzima. Kwa hiyo ndio hivyo. Iendelee kuupload. Iendelee kuupload. Sasa ikiwa inaendelea kuupload, kumbuka unavyokuwa unatengeneza PHP website yako, ukirun kwenye local server kama hivi inakuwa imekamilika. Sasa kama imekamilika, pia iko na database functionalities kama ambazo tumeziona. Kama mimi naweza nikasubmit taarifa kwenye form, then hiyo form ikawa reflected kwenye database. Pia ina maana inabidi tuingie pia kwenye database to extract ile XML file kwa ajili ya website. Sijui kama hapo umenipata. Yaani baada ya kutengeneza database, unajua database ya XAMPP Ambayo ni hii hapa. Tuje hapa. Hii ina run kwa kutumia tables. In this case mimi nilitumia table moja tu ambayo ni kwa ajili ya collect users information, lakini nadhani in future tutakuwa tuna upgrade hii website. Sasa kama nimechukua hii bulk SMS registration hii table, ina maana inabidi hii table tu extract. Lengo la ku extract ni kwamba tusiingie kule kwenye live server tukaanza tena kutengeneza data tables tena. Kwa hiyo unakuja kwenye hii local server yako, then kwenye hii local server yako unachokifanya sasa ni unabonyeza kwenye export, okay? Remember, ukija kufanya hivyo wewe umechagua database yako hapa. Sometimes unajikuta una database zaidi ya moja, as you see mine. Ina SMMM, na test, na wifi billing hivyo. Kwa hiyo unabonyeza kwenye export ya hiyo database, itakuletea kitu kama hiki, inakwambia export tables from RodLine SMS. Umeona? Yes. Sasa baadaye kama hapo nime click kwenye export table, ina maana inabidi to export the whole database. Okay? Kwa mfano nikiclick tena hapo kwenye export, excuse me, export, itatuambia export tables, export from RodLine tables. Kwa hiyo tukija hapa utaona itakuandikia XML file. Sasa kuna format tofauti tofauti, inategemea kama wewe utaenda kutumia wapi. Lakini kwa sisi kama tunataka tuiupload tena kwenye website kule, tunatumia SQL file. Kwa hiyo nita click export SQL file. Hii hapa database ya RodLine sms.sql ambayo ndo hii hapa, umeona RodLine SMS hapa. Sasa tukisha export database, obviously huku imeshamaliza kuupload, okay? Sasa ikishamaliza kuupload unaipa time, ina turn green. Yes, ikisha turn green hivi ndo unabonyeza go back. Kisha go back sasa ndo hapa tuna extract, unabonyeza hapa extract to rodline.shop hiyo kwenye domain yako. Kwa hiyo unaipa time pia ina load, then baada ya hapo itafungua faili zote, itakuwa imesha extract. Lakini kumbuka hii ilikuwa kwenye folder. Kwa mfano hii ya hii zip hatuitaki tena, kwa hiyo naweza nikaifuta. Yes, naweza nikaifuta. Okay? Sasa hii kumbuka ipo kwenye folder ya RodLine SMS na tunataka iload. Kwa hiyo ina maana inabidi to select all files then to move to the, tufute hii directory tubakize .shop ili hizi files ziweze kurender kupitia kwenye hii subdomain. Okay? Usipofanya hivyo mtu akitembelea domain haitaleta hiyo jibu mpaka weke slash. Kwa tukirudi hapa kwenye subdomain, umeona sasa hivi kwenye test.rodline.shop ipo. Kwa tukisema tu test kurun tena, tu refresh hii hapa, ita run lakini itatuambia ita run, itafanya kazi. Umeona? Yeah. Lakini sasa tukisema register ambayo inategemea database, mfano tukiregister hapa, tukasema labda tukiweka password, mfano tukaregister, lazima haitakubali. Imekubali ndio, lakini taarifa hazijaenda kwenye database. Okay? Sasa ina maana pia inabidi tuingie tena kwenye Cpanel yako hapa. Cpanel yako unaweza kubonyeza CP hapa, then uje sehemu ya databases, manage databases kwa ajili ya kuupload ile SQL file yako na kutengeneza database ili uweze kutumia database. Kwa hapa mimi nitakuja nitasema hii database tutasema tunaita RodLine SMS ndo database, name of the database. Kwa una create database, then unakuja go back, una create user. Hizi baadhi ya database zipo zangu, kwa hiyo ndio maana sitaki kuzigusa hizi hapa. RodLine SMS, then mimi nita create user. Ina user nitaipa hiyo jina, nitampa hiyo jina RodLine SMS. Okay? Password, unaweka password ya database yako. So nitaandika database password yangu na wewe utachagua password yako. Okay? Remember ukiwa unatumia database kwenye local host, waga database, mfano tukifungua hiyo project kwenye nani hapa kwenye VS Code, tukiingia kwenye DB, umeona DB, kwenye database huwa tunaweka hivi, kwenye database configuration unaona username root, username localhost, password root, database null na name of the database. Sasa hizi configuration hizi inabidi tuzifanye kwenye live server, lakini sasa kwenye live server hatutumii empty password. Kwa ndio maana umeona nilivyokuwa na create hapa kwenye user nimeweka na password. So password does not match, so you should make sure that zina match. So let's check.
Yes, so let's test this. Yes, now imekubali. Then ukisha create database, uka create na user ya database, then una connect user to the database. Kwa hiyo unakuja hapa hivi kwenye add user to the database. Aha. Ukishafika hapa una click hapa, then unachagua database yako, user yako, lakini pia hapa una click database yako, then una click add. Okay. Yes. Sasa ukisha click add itakuletea hii option ya kuaccept various privileges. Kuna alter, create, read, delete, zile all CRUD operations kwa ajili ya kufanyika kwenye database. Kwa hiyo unabidi uselect accept all privileges. Unless otherwise kuna vitu hauvihitaji vifanyike, labda select, delete, update, you can do whatever unataka wewe. Lakini kwa sasa kama unahitaji ni kawaida unaweza kutumia kwamba accept all privileges, mtu aweze kutumia all CRUD operations. Then hii ndio itakuwa ni database yetu na username yetu. Kumbuka username na database nimezipa the same name. Kwa hiyo sije baadaye uka confuse ukasema mbona username na database ametumia hiyo hiyo. Au unaweza kaipa jina hii kivyake, hii kivyake. Lakini kwa ili niweze kukumbuka sana sana waga napenda nifanye hivi, lakini you can change yourself, no problem. Ukiwa unatengeneza hizi database username na database name. Then ukishamaliza ku click hapa, kuset hapa, kumbuka kwenye local server huko kwenye local host, umeona huko ni local host, tumekuja hapa tuka extract SQL file ambayo ni hii hapa ya database yetu ambayo tulikuwa tunaitumia kwenye local environment. Sasa what we do right now after kufanya hiyo procedure ni kwamba inabidi sasa turudi kwenye Cpanel yetu hapa, then tunakuja tena kwenye database, tunakuja sehemu ya PHP MyAdmin. Tukifungua PHP MyAdmin ya live server inafanana na PHP admin ya local server. The difference ni kwamba hii inakuwa ni live, hii inakuwa ni local. Kwa hiyo sasa tulivyo download hii SQL file, tutakuja kuiupload kwenye live database ambayo tumeitengeneza. You see? Kwa mfano hapa umeona tumetengeneza hii live database ambayo inaitwa rodline/rodline SMS, lakini huku kwenye local server ambayo inakuwa accessed by your only laptop au computer yako tu, yani kwenye your own network, haiwezi kuwa deployed online. Ni kwamba ukija unakuta hiyo database yako ipo, lakini you see almost everything viko sawa. Tofauti hii ni online, hii ni offline. Then ukija hapa sasa you have one option. Unaweza ukaja hapa ukaanza ku create SQL file, ukaanza ku create tables kawaida as how you did on hapa hivi kama ulivyofanya hapa. Lakini sasa ili kusimplify time, kama ulikuwa ushaandika huku database, ndio maana kuna sehemu au hii option ya kuexport. So ukiexport hapa, ina maana ukirudi hapa badala ya kuandika tena zile SQL tables, ina maana una select database yako, then unakuja unabonyeza import, okay? Then una import ile SQL file ambayo ulikuwa unaitumia kwenye local environment. Kwa hiyo nitabonyeza downloads, nitaikuta hapa, then nitabonyeza open, itakaa hapa. Then unakuja hapa chini unabonyeza import, okay? So ina take some time kidogo, inakuwa imported. Sasa ikishakuwa imported, umeona pia huku ina load kwa bulk SMS registrations, lakini pia inakuja na zile default users ambazo tulikuwa nazo kwenye local host, umeona? Kwa hiyo inachukua hizi taarifa ambazo tulikuwa nazo local host, then inarudi nazo kwenye password ambayo ni live, umeona? Inarudi nazo kwenye password ambayo ni live host. Kwa hiyo tukishapata hiyo live, as you see here, tukishapata kwenye live hapa, ina maana sasa tunachokifanya tunarudi tena kwenye directory yetu, kwenye tools, tunakuja kwenye tools, kwenye PHP, kwenye file manager, then tunaangalia ile directory yetu ya PHP tuliyo upload ambayo ni kwenye test.loadline. Tafungua hapa, then nitakuja sehemu ya database configurations, nitabonyeza hapa kwenye DB, okay, then nita right click, nita edit hii path. Sasa kwenye kuedit hapa ndo tutakuja kufanya configuration ya database yenyewe, ambao sasa hapa umeona upande wa let me zoom hapa hivi. Yes, umeona hapa kwenye database hapa kwenye username, kwa kuwa hizi ni za localhost, kwa hiyo kwenye username baada ya kuweka root nitaweka ile username ambayo tumeicreate ya live, lakini pia na password tunaweka password ambayo ni ya live pia nimeicreate. Yes, alafu pia kwenye database name iko hapa, hii inakuwa ni ya live. Kwa hiyo nikisave hii Ina maana hapa tumesha link database na live server. Kwa hiyo kama ni website yako ya PHP inakuwa tayari inafanya kazi na live database, lakini pia inafanya kazi na yani kila kitu kinakuwa live sasa. Kwa hiyo ikitokea kuna option ya kufanya registrations, na maana mtu akiregister hizo taarifa zinakuja vizuri. So ngoja tu refresh hapa. Okay, ngoja tu refresh alafu tufanye register tena tuone kama itakubali. Kwa hiyo nitakuja hapa nitajiita Lighthouse for example, Lighthouse, na tuseme password tujiite yes, like password tutumie like yep, like this one, no problem. Okay, yep. So tukifanya register now, umeona sasa hivi ile error haijaja, error ambayo tulikuwa tunaipata kwenye localhost huku, ambao mtu akijisajili inagoma. Sasa tukija, kumbuka tumejisajili kama Lighthouse, ina maana nikija kwenye database hapa ya live database, tukirefresh, ina maana itabidi tupate yule user. Okay? Yeah, sasa hivyo ndo unakuwa umeshafanya hivyo. Kwa hiyo kama una website yako ukishafuata hizi process zote, kwa hiyo ina maana kila kazi ya kwenye website yako ambayo inafanya kazi kwa kutumia live database automatically itakuwa inafanya kazi kwa sababu database inakuwa configured na website yako inakuwa live. Kwa hiyo in summary, kwa kusummarize hiki kitu ni kwamba hatua ya kwanza inabidi uje kwenye htdocs hapa, then uzip file yako hii hapa. Ukisha zip file yako, then utakuja kwenye Cpanel yako, utabonyeza file manager, utatafuta directory ya domain yako. Kama una domain moja, utaupload hapa kwenye public HTML, utaupload hiyo file, then utaiextract. Ukishamaliza kuiextract, unaingia tena kwenye XAMPP, unafungua XAMPP, then unabonyeza PHP my admin uweze kupata access ya local database, local server database ambayo labda ni hii hapa, then una extract XML file ambayo ina ya database yako. Ukisha extract XML file ya database yako, then utakuja utaiupload kwenye live server, utaiimport. Sasa huku una export, kule ukifika unabonyeza import. Ukisha import utakuja tena kwenye directory ya kodi zako, utatafuta directory ya database. Kama ni Laravel una check pale kwenye environment.env.environment file ile, then una edit, then unafanya configuration ya database sehemu ile ambayo inahitaji database. Ukifanya vitu vyote vizuri, kila kitu ukawa database zimematch, password zimematch, username zimematch, ukarun tena website yako, hapo inakuwa iko ready na iko online na inakuwa inatumia database ambayo ni online. So that's how very simple it is. So thank you very much guys. Hii video remember imekuwa sponsored by RodLine. Hapa tunasema life is good, you just come na upate hosting ambayo itakuwa ni nzuri sana kwa ajili yako. Lakini pia kama unahitaji kufanya migration kutoka kwenye hosting nyingine kuja hapa RodLine, nadhani pia it's a good thing to do, okay? Yes, kwa sababu umeona huduma zetu zimesimama na tunahakikisha kwamba mteja ana enjoy. Lakini pia kama wewe ni WordPress developer unahitaji kutengeneza website ya WordPress, remember pia tuna access ya plugins pamoja na themes kupitia rodline.shop pale. Kwa hiyo unaweza kutembelea pale ukacheki various themes na templates. Lakini kuna namba yangu ya WhatsApp hapa. Ikitokea haujapata theme unayoitafuta, unaweza ukanicheki direct on WhatsApp ukaniambia, "Hey RodLine, I can't see this one," na I will check my library, then nita update hiyo file ambayo wewe unaitafuta. So that's how things works, okay? Lakini pia kama utahitaji kujifunza all about WordPress and web development in general, unaweza kutembelea pia rodline.shop hii hapa, rodlinetz.com ambayo ni premium courses ambazo zinakuwa recorded in sequence, then unaweza ukazi access baadaye ukaendelea kuenjoy, ukaendelea kujifunza. So that's all about RodLine. Thank you very much for choosing RodLine. Hapa tunasema life is good.